Mwanzoni mwa mwaka 2024 mikopo hii ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya kila halmashauri ilisitishwa kwa muda, na sababu za kusitisha wote tunaelewa, ni madeni makubwa yaliyokuwa hayajarejeshwa na vikundi vilivyopata nafasi ya kupata mikopo kupitia 10% ya mapato ya ndani. Kwa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, mwishoni mwa mwaka 2023 tulikuwa tunadai zaidi ya shilingi bilioni 1.8 zilikuwa hazijarudishwa kutoka kwenye vikundi vyetu vilivyopata nafasi ya kupata mikopo. Ndio maana serikali ikaona sasa ni vizuri tukasitisha kwa muda ili tutafute utaratibu mzuri utakaoeleweka kwa kila mwanakikundi ili fedha hizo zinapotolewa ziweze kurejeshwa na wananchi wengine waweze kufaidi. Lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambayo imetekelezwa kwa muda wa miaka 5 na mwaka huu ndio mwaka wa mwisho wa ilani ile, kutaka kuona maisha ya wananchi wa kawaida yanaimarika. Sasa mbinu mbalimbali zinazotumika kuimarisha maisha ya wananchi wetu ni pamoja na kuendelea kutoa mikopo ya 10% ambayo inamlenga mwananchi wa kawaida kabisa kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo tusimwangushe Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa anataka wananchi wengi wanufaike. Sisi wachache tuliopata tuwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunarudisha mikopo ili wananchi wengine ambao hawajapata waweze kupata na rais aweze kufanya vizuri kwenye majukumu yake ya kila siku. Katika vikundi hivi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kikundi cha vijana kimeonekana kuwa ni kikundi ambacho kina changamoto kubwa kwenye urejeshaji wa mikopo. Kikundi cha watu wenye ulemavu na wanawake wameonekana wakifanya vizuri sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Vijana wakipata mikopo, wakirejea kwenye maeneo yao, wanagawana, kila mmoja anachukua chake na hawaonekani tena kwenye eneo hilo. Ukianza kutafuta kwenye ngazi ya kijiji huwaoni, wameshachukua chao, wametawanyika. Lakini nashukuru sana kina mama na watu wenye ulemavu, mmeendelea kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kuwa tunaanza mwaka 2025, mwaka ambao tena tunakwenda kuruhusu utoaji wa 10% baada ya kusimamishwa na serikali, ni imani yangu pia sasa vijana watakuwa wamebadilika. Vijana oye! Lakini pia tuendelee kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiangalia kundi hili la vijana, kwa kuwa lilikuwa limewekewa kidogo sheria ngumu kidogo kwamba ukishafika miaka 35 basi wewe huna tena sifa kupata mikopo ya 10%. Rais ameweza kusikia kilio cha vijana na vijana sasa umri umesogea hadi miaka 45. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo imani hii aliyoionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu sisi vijana, tunapaswa kumlipa wema, na wema wenyewe tunaotaka hapa ni kurejesha mikopo kwa wakati. Na namshukuru sana mkuu wa kitengo, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii ameeleza vizuri. Mmepewa mikataba na kwenye mikataba hiyo imeeleza namna ya kurejesha mikopo hiyo. Ni mikopo ambayo haina riba. Kwa maana nyingine ni suluhu ya kausha damu ambazo zinatusumbua kwenye maeneo yetu. Tumpigie makofi mengi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa vikundi vyote, tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, ili kuhakikisha kwamba mikopo tuliyopata tunarejesha kwa mujibu wa ratiba zetu tulizopewa. Kila mmoja kwenye mkataba wake ana mpango wa namna ya urejeshaji wa mikopo. Kama una changamoto kubwa usikae kimya, afisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata yupo.
Muone ili muweze kuzungumza, kuliko unapotea kabisa halafu wananchi wengine wanakosa fursa ya kupata 10% ya mapato ya halmashauri. Niendelee kuwapongeza wananchi wote wa wilaya Mbarali kwa kuendelea kulipa kodi na ushuru mbalimbali kwa wakati, na hivi sasa makusanyo yanaendelea vizuri kwenye halmashauri yetu ya Mbarali. Tumefikia 67% kati ya malengo ambayo tulikuwa tumepewa ya kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 10, zaidi ya shilingi bilioni 9 na milioni 600. Tumefikia 67%. Tujipigie makofi mengi sana. Hasa kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 na milioni 841 leo tunazitoa kama 10% inayorejea kwa wananchi waliopata bahati ya kukidhi vigezo, lakini pia na kuendana na fedha tulionayo, watapata fedha hizo kwa ajili ya kwenda kutekeleza shughuli za maendeleo ambazo mmejipangia wenyewe. Lakini pia niendelee kuwashukuru wananchi wa wilaya Mbarali na vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa bado vinadaiwa shilingi bilioni 1.8 mwishoni mwa mwaka 2023. Mpaka jana nimeambiwa kwamba fedha hizo zimerejeshwa kwa asilimia kubwa, na sasa tumebakiwa na shilingi milioni 300 ambazo bado tunaendelea kudai kwenye vikundi vyetu. Tumepiga makofi mengi sana. Tutakaporejea kwenye maeneo yetu, twendeni tukawahimize hawa ambao bado hawajamalizia ili wamalizie hizi milioni 300 ili vikundi vingine ambavyo havikufanikiwa kupata viweze kupata fedha hii. Wote mtakumbuka wakati taarifa inatolewa tuliambiwa vikundi vilivyoomba vilikuwa ni zaidi ya vikundi 800, lakini leo tunaweza kutoa mikopo kwa vikundi 154 tu. Ni kiwango kidogo ukilinganisha na idadi ya watu walioomba. Kwa hiyo twendeni tukawahimize wale ambao bado tunawadai shilingi milioni 300 waweze kuzirejesha ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kulipa vikundi vingine. Na kama ambavyo tumeeleza, hii ni awamu ya kwanza baada ya kuzindua tena utoaji wa mikopo hii. Awamu nyingine itakayofuata itakuwa ni baada ya miezi mitatu, vikundi vingine viendelee kujisajili kwenye mfumo ili nao waweze kunufaika.